Shosti tuseme.
Mambo. Ehe, jamani turudi kwenye maandiko kidogo. Kuna maandiko, kuna sehemu ambayo Yesu aliendaga hekaluni akakuta hekalu lina watu wanafanya biashara, yani watu wameligeuza hekalu kuwa kitu kingine tofauti na madhumuni ya hekalu. Sasa tudeal na hekalu. Hekalu ni sehemu ambayo zamani walikuwa wanaenda kufanya ibada, sawa. Hekalu kwa sasa tunaweza kuitem kama kanisa na kadhalika. Lakini kwa nini Yesu alitoa vitu vyote? Kwa sababu vile vitu vilivyokuwepo na biashara iliyokuwepo na kadhalika, and he was so mad at it, kwa sababu vile vitu havikupaswa kuwepo pale, kwa sababu ni hekalu ambalo lilitakiwa litumike kwa ajili ya watu kuabudu na kadhalika. Sasa hebu turudishe reflection ya hekalu kwenye uhalisia wa maisha yetu ya sasa hivi. Mimi nitaongea my thought about hekalu, sawa? Kwenye Biblia tunabidi determine kwamba hekalu, tunasemaga mwili tulio nao ni hekalu la Mwenyezi Mungu, si ndio? Nafsi au roho, moyo tulio nao ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nataka to break down vitu, sawa eh? What if our sense of organ, hizi milango yetu mitano ya fahamu ni hekalu letu? Yes, turudi kwenye science kidogo, alafu tu connect science na dini, sawa? Kwamba endapo kama hekalu langu ambacho ni mdomo wa kutaste unakuwa una judge watu, unaongea uongo, unagombanisha watu, je, kwa nini nisisafishe hii hekalu na kuwa ni mtu ambaye ninaongea opposite ya hivyo vitu? Yaani ninakuwa mtu mwema kupitia mdomo wangu, ninakuwa mpatanishi kuliko kuwa mgombanishi, ninakuwa mkweli kuliko kusema uongo, ninakuwa mtu ambaye ninamwamini Mungu na nina encourage watu badala ya kudiscourage watu na kadhalika. Macho, right? Macho tunasema yanaona, right? Lakini kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviona kiroho na kawaida, si ndivyo? Lakini kuna vitu ambavyo vinatufanya tufanye hekalu letu lisiwe la Mwenyezi Mungu. Mfano, macho ambayo yanakuwa judged. Yaani unaweza ukapita sehemu huyu hata sio Mkristo. Because of the eyes, the look and everything. What if macho yetu yangekuwa yanaweza kuonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu? What if macho yetu yangekuwa yanaweza kupraise ukuu wa Mwenyezi Mungu na kuweza kuona kusudi la Mwenyezi Mungu kwa kila binadamu anayetuzunguka? Just what if? Si ndio? Masikio, right? What if hekalu letu lingine la masikio? Kitu gani tunachokisikia? Je, tunasikia neno la Mungu? Je, tunasikia umbea? Je, tunasikia unafiki? Je, tunasikia kukatisha tamaa? Je, what if tungekuwa tunasikia vitu positive? What if vitu tunavyovisikia negative tungeweza kuvidivert kwenye akili yetu na kuvifanya positive? Inamaanisha tungetengeneza hekalu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Tunasema ngozi ni kuhisi, si ndio? Hisia zinatengenezwa kutokana na vitu ambavyo tumevi experience kwa namna moja au nyingine. Kuna hisia ambazo zinatuambia vitu vizuri na vitu vibaya. Kuna hisia ambazo zina trigger our trauma na kadhalika. What if tungebadilisha hisia zetu na kutengeneza zile hekalu za Mungu? Sijui kama it makes sense to you, lakini what if hekalu letu ni baya na ni chafu na Mwenyezi Mungu anatamani sana tulisafishe na hatulisafishe. Just what if? And I'm just think out loud. Lakini tukianza kufikiria kwenye hekalu la Roho Mtakatifu, tunaambiwa hekalu la Mwenyezi Mtakatifu ni moyo wako. What if moyo wako ni hekalu ambalo haliko sawia? Nikisema sawia ni kwamba limejaa wafanyabiashara, right? Kama kwenye hekalu la Yesu limejaa dhambi, limejaa doubt, limejaa how do I put it? Like limejaa kujikatisha tamaa, limejaa regrets, limejaa what if? Ndio maana hatuwezi kuona ukuu wa Mungu. Lakini what if tukiamua kutumia milango yetu mitano ya fahamu plus mlango ambao Mwenyezi Mungu anaulenga sana ambao ni moyo wetu na kutengeneza hekalu kwa ajili yake. Just what if? Yeye anatamani sana nijue what if wewe utatengeneza hekalu lako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hizi vitu vitano tulivyo navyo vya mwili yetu inamaanisha vinaweza kutufanya tuone ukuu wa Mwenyezi Mungu na kusafisha nafsi zetu ili tuone baraka za Mwenyezi Mungu. Just what if? Wewe unawazaje?